Bwana Yesu,
Bwana Yesu, naamini kuwa
naamini kuwa wewe ni mwana wa Mungu,
wewe ni mwana wa Mungu,
umekuja duniani
umekuja duniani
kuharibu kazi za shetani.
kuharibu kazi za shetani.
Ulikufa msalabani
Ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu,
kwa ajili ya dhambi zangu, na ulifufuka katika wafu
na ulifufuka katika wafu
ili mimi niwe huru.
ili mimi niwe huru.
Nitubu dhambi zangu,
Nitubu dhambi zangu, hasa.
hasa Taja dhambi zako. Naomba msamaha wako
Naomba msamaha wako
na utakaso wa damu yako ya thamani.
na utakaso wa damu yako ya thamani.
Naomba ulifute jina langu
Naomba ulifute jina langu
katika kitabu cha hukumu
katika kitabu cha hukumu na uliandike
na uliandike katika kitabu cha uzima.
katika kitabu cha uzima.
Unipokee katika ufalme wako,
Unipokee katika ufalme wako,
uwe kwangu Bwana
uwe kwangu Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
na Mwokozi wa maisha yangu. Amina.
Amina.
Sala ya msamaha. Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni,
naomba unipe neema yako
naomba unipe neema yako ya msamaha
ya msamaha ili niweze kuwasamehe wote
ili niweze kuwasamehe wote walionikosea.
walionikosea. Baba, nakusamehe wewe kwanza,
Baba, nakusamehe wewe kwanza,
kwani kuna wakati nilidhani
kwani kuna wakati nilidhani
kuwa umenikosea na hunipendi,
kuwa umenikosea na hunipendi,
nikawa nalalamika sana
nikawa nalalamika sana
na kuona kwamba umeniacha,
na kuona kwamba umeniacha,
nikaona kuwa
nikaona kuwa
kila nikuombapo hunisikii,
kila nikuombapo hunisikii, nikawa na kulaumu, nimekuhukumu hata kwa mume
nikawa na kulaumu, nimekuhukumu hata kwa mume na kwa mke uliowapa, nikaona kuwa
na kwa mke uliowapa, nikaona kuwa umenikosea sana.
umenikosea sana. Naomba msamaha
Naomba msamaha kwa hayo Bwana, ninajisamehe mimi mwenyewe, kwani wakati mwingine ninajichukia na kujiona kuwa nina kasoro, najiona kuwa sifai, lakini wewe umeniumba wa thamani,
kwa hayo Bwana, ninajisamehe mimi mwenyewe, kwani wakati mwingine ninajichukia na kujiona kuwa nina kasoro, najiona kuwa sifai, lakini wewe umeniumba wa thamani, nami sikuamini hilo,
nami sikuamini hilo, nikawa najilaumu kwa maisha ninayoishi
nikawa najilaumu kwa maisha ninayoishi na uamuzi niliochukua
na uamuzi niliochukua hapo zamani
hapo zamani ambao umeniletea shida
ambao umeniletea shida nilizo nazo sasa.
nilizo nazo sasa. Wakati mwingine nilitamani kujiua
Wakati mwingine nilitamani kujiua au kujiona mjinga na mpumbavu.
au kujiona mjinga na mpumbavu. Bwana, naomba Roho wako Mtakatifu
Bwana, naomba Roho wako Mtakatifu
aniombee msamaha kwa wote
aniombee msamaha kwa wote niliowakosea, walio hai au waliokufa.
niliowakosea, walio hai au waliokufa. Ninawakumbuka niliowasahau.
Ninawakumbuka niliowasahau.
Pia naomba Roho wako Mtakatifu awatangazie wote walionikosea kuwa nimewasamehe, hasa Taja majina ya wale mliowasamehe.
Pia naomba Roho wako Mtakatifu awatangazie wote walionikosea kuwa nimewasamehe, hasa.
Naomba neema ya kusamehe
Naomba neema ya kusamehe
wale walioniumiza.
Wale walioniumiza.
Wataje, wataje mwenyewe. Yesu naomba
Yesu naomba unisaidie niweze kusamehe na kusahau kabisa,
unisaidie niweze kusamehe na kusahau kabisa, kama wewe ulivyowasamehe wote
kama wewe ulivyowasamehe wote
waliokukosea.
Mwili wangu, nafsi yangu, roho yangu na ufahamu wangu, pasibaki popote palipo na giza ndani mwangu, nikumbushe popote nilipo na kutosamehe, nipe moyo wa kusamehe wote.
nafsi yangu, roho yangu, na ufahamu wangu, pasibaki popote palipo na giza ndani mwangu, nikumbushe popote nilipo na kutosamehe, nipe moyo wa kusamehe wote. Asante Yesu.
Asante Yesu.
Amina.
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 Sala ya kuvunja laana.
Sala.
Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Na kwenda kinyume
Na kwenda kinyume na laana zote zilizonijia au kunizunguka
na laana zote zilizonijia au kunizunguka kupitia maumivu ya ndani,
kupitia maumivu ya ndani, nazivunja laana hizo kwa jina la Yesu Kristo, nazifuta kabisa katika maisha yangu na vizazi vyangu vijavyo, kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo.
nazivunja laana hizo kwa jina la Yesu Kristo, nazifuta kabisa katika maisha yangu na vizazi vyangu vijavyo kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Shetani, nakwambia kuwa huna ruhusa ya kuingia kwangu kupitia laana hizo,
Shetani, nakwambia kuwa huna ruhusa ya kuingia kwangu kupitia laana hizo,
kwani zimeshafutwa kwa damu ya Yesu.
kwani zimeshafutwa kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu naomba.
Katika jina la Yesu naomba.
Amina.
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 Hebu weka mkono ishara ya kupokea. Weka mkono wako ishara ya kupokea. Endelea kurudia maneno haya machache. Sema, E Yesu, ninajiachilia kwako, ninakuhitaji, nifungue e Bwana dhidi ya kifungo chochote
Ee Yesu, ninajiachilia kwako, ninakuhitaji, nifungue e Bwana dhidi ya kifungo chochote nilichofungwa kwa kujua au kwa kutokujua, kwa njia ya maneno au maagano mbalimbali yaliyofanywa na wazazi wangu kwa njia ya urithi.
nilichofungwa kwa kujua au kwa kutokujua, kwa njia ya maneno au maagano mbalimbali yaliyofanywa na wazazi wangu kwa njia ya urithi. E Bwana, nifungue, ninakuhitaji.
Ee Bwana, nifungue, ninakuhitaji.
Damu ya Yesu ipite juu yangu sasa, ipite ndani yangu sasa.
Damu ya Yesu ipite juu yangu sasa, ipite ndani yangu sasa.
Chochote kilichofanyika kwa njia ya maagano katika njia zangu, kwa kukanyaga
Chochote kilichofanyika kwa njia ya maagano katika njia zangu, kwa kukanyaga au kuruka
au kuruka au kilichowekwa kwenye nyumba yangu,
au kilichowekwa kwenye nyumba yangu, damu ya Yesu initakase, inifungue, iniweke huru.
damu ya Yesu initakase, inifungue, iniweke huru. Damu ya Yesu inifungue chochote nilichofungwa, udhaifu wowote kwenye mwili wangu uliosababishwa na nguvu za giza au roho chafu, ninaamuru kwa damu ya Yesu initakase sasa, iniweke huru sasa.
Damu ya Yesu inifungue chochote nilichofungwa, udhaifu wowote kwenye mwili wangu uliosababishwa na nguvu za giza au roho chafu, ninaamuru kwa damu ya Yesu initakase sasa, iniweke huru sasa.
Udhaifu wowote, udhaifu wa mwili, udhaifu wa kiafya, sehemu yoyote ya mwili wangu au kwa yule ninayemwombea, ninasihi damu ya Yesu ipite juu yake sasa, ipite juu yangu sasa.
Udhaifu wowote, udhaifu wa mwili, udhaifu wa kiafya, sehemu yoyote ya mwili wangu au kwa yule ninayemwombea, ninasihi damu ya Yesu ipite juu yake sasa, ipite juu yangu sasa.
Weka tu ishara ya kupokea. Amini kabisa, amini kabisa, hiyo damu inapita. Amini. Tuko mbele ya Yesu Kristo hapa, tuko mbele ya Yesu Kristo hapa, na hili jambo linafanyika kabisa. Ruhusu tu, ruhusu. Yamkini kuna vitu ambavyo vimefanyika ndani yako na adui amepata mlango au nafasi ya kukushambulia kupitia mambo haya. Biblia inasema kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata haki. Iko nguvu ya Yesu Kristo hapa, inapita, inapita, inapita. Mapepo na roho zozote chafu, roho chafu zozote ambazo zimeingia kwa mtu yeyote kati yetu, ninaamuru moto wa damu ya Yesu Kristo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, pita. Unafunguka, unafunguka, unafunguka. Madhabahu yoyote ambayo inakushikilia na nguvu za giza ambazo zimeingia kwako kwa njia ya ndoto au kwa njia yoyote ile, tunaamuru moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu.
Yesu, toka ndani yake, toka kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inapita, inapita. Tulia tu, kuna kitu Mungu anafanya. Weka tu ishara ya kupokea. Yesu anakuhudumia. Bwana Yesu anakuhudumia, anakuhudumia, anakuhudumia. Nguvu za giza zinazokuja katika mfumo wa nyoka na kutembea kwenye mwili wake, ninaamuru moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Tupo wengi, tupo wengi, tupo wengi, tupo wengi, tupo wengi, tupo wengi.
Madhabahu za kipepo ambazo zimekufunga, tunaamuru moto wa damu ya Yesu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Watoto wako na wewe mwenyewe, chochote ambacho kimefanyika juu yako, ambacho kimefunga maisha yako, kimefunga masomo yako, tunaamuru moto wa damu ya Yesu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuja mama huyu tumemwekea
Anakufungua, unafunguliwa. Kuna kitu Mungu anafanya. Wewe usishughulike na mtu yeyote. Umekuja peke yako na una mambo yako, unahitaji Yesu afanye kitu.
anakumbuka sasa,
Ruhusu tu. Nguvu hiyo inakuja juu yako na Bwana Yesu anafanya kitu. Anafanya kitu. Wengine kuna mambo ambayo yalifanyika kwenye maisha yenu ambayo yameleta maumivu. Unahitaji tiba ya kitabibu tu ya hospitalini. Unahitaji pia tiba ya kiroho ambayo Yesu Kristo mwenyewe anaitoa na sasa anakuhudumia. Pokea. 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 Tunaamuru moto wa Roho Mtakatifu upite kwa watoto wako, upite juu yako sasa, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo kazi, kwa hao watoto, kwa huyo mume, kwa hiyo familia. Damu ya Yesu. Yes.
imeenda kuzimu, hakukaliki,
Pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Chochote ambacho ulilishwa kwa njia ya ndoto, ukiwa umelala ukaota unakula, na adui alitumia hicho kama agano kukulisha na kukuwekea vitu vyake kipepo au kiroho giza, tunaamuru damu ya Yesu ipite juu yako, ipite juu yako, ipite juu yako na ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Maumivu kwenye titi lako la kushoto, tunaamuru moto wa Roho Mtakatifu upite sasa, upite sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho chafu ambayo imepita, mapepo na nguvu za giza zilizopita kwa ajili ya kuleta kansa isiyo mpango wa Mungu kwenye hilo titi lake, tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu na damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Nanyunyiza damu ya Yesu juu ya hilo titi, nanyunyiza damu ya Yesu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, awe huru. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita, inapita. Wewe usiombe kitu, wewe usiombe kitu, pokea tu. Ni maombi haya, weka tu ndani ya moyo wako haya maombi, endelea tu kuweka ndani ya moyo wako. Ni maombi Mungu anafanya, Mungu anafanya, amini tu, amini tu. Kuna mtu unasikia jasho ya ajabu sana inatoka, joto la ajabu, na unasikia jasho inavuja mwili mzima. Kuna kitu Mungu anafanya ndani ya mwili wako. Kuna vitu ambavyo viliingizwa kwa njia ya kipepo, na hiyo roho chafu ambayo imeingia kwa njia yoyote ile, ninaamuru sasa kupitia hilo jasho, kupitia hali yoyote ile, kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka ndani yake, toka kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Roho chafu ambaye ametupiwa ili amchukie mume wake, ili ndoa yake ivunjike, tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo juu ya hiyo ndoa. Tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo wa Nazareth kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yes. Bwana Yesu anakufungua. Bwana Yesu anakufungua. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Wewe usiombe kitu, nyamaza tu kimya. Naomba peleka ibada yako rohoni, peleka ibada yako rohoni, usiombe kitu, usiombe kitu, nyamaza kimya, peleka tu maombi yako kimoyomoyo. Yesu anafanya sasa, anafanya, anafanya. Ruhusu tu. Roho Mtakatifu anapita, anapita ndani yako. Chochote kile ambacho kilifanyika, ambacho kimefunga maisha yako ya kimafanikio, unapata pesa vizuri sana, lakini hakuna kitu cha maana unachokifanya kikaonekana. Roho Mtakatifu anapita juu ya hiyo, anapita juu ya jambo hilo, anapita madhabahu ya familia ambayo imekamata familia yenu msiweze kupiga hatua na kupata mafanikio. Tunaamuru moto wa Roho Mtakatifu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, utapikwe na uachiliwe na upate mafanikio sawa sawa na mastahili, sawa sawa na elimu uliyopata, sawa sawa na ufahamu ambao Mungu amekupa, sawa sawa na akili ambayo Mungu amekupa kubuni miradi na Kiuchumi na kibiashara na kikazi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu anapita. Kuna mtu unamwombea ndugu yako ambaye yupo hatarini kuondolewa kazini serikalini, na ni kweli alifanya makosa na unamwombea msamaha kwa sababu alikushirikisha juu ya makosa aliyofanya. Roho wa Mungu anapita na anaachilia rehema juu ya wakubwa wake na juu ya kosa aliyofanya, kwa sababu hana makosa mengine aliyowahi kuyafanya, na utaratibu unamruhusu kusamehewa. Roho Mtakatifu anapita juu ya wakubwa wake na anapita juu yake kwa ajili ya msamaha na kwa ajili ya kibali. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea, pokea. Kuna mtu mume wako anapata shida na umekuwa na wakati mgumu, kwa sababu mume wako ndio ambaye ni mtegemezi mkuu katika familia yenu, ambaye inabidi atafute ili familia iweze kustawi na kuendelea. Na kwa sasa mazingira yake yamekuwa ni magumu kwa sababu hana uwezo ule mzuri wa kuweza kutafuta kama alivyokuwa akitafuta mwanzo, na Mungu anafanya kitu juu yake. Kile kitu alichofanyiwa na marafiki zake, tunaamuru moto wa Roho Mtakatifu na damu ya Yesu Kristo wa Nazareth imfuatilie popote alipo, na kwa mamlaka ya jina la Yesu ninamtangazia sasa apokee uhuru wake, kazi zake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Kuna mtoto ambaye anapata shida akiwa shule, masomo yake anasumbuka na hakuwa na trend ya masomo ya hali ya kushuka kimasomo kama anavyopata sasa hivi, na Roho Mtakatifu anafanya kitu kule aliko. Hayuko hapa, mzazi yuko hapa, lakini mtoto hayuko hapa, na CV yake ni nzuri sana toka shule ya msingi na hata anakoendelea, lakini imeyumba hapa. Chochote ambacho kimeingilia kati kwa ajili ya kuvuruga masomo yake, tunaachilia damu ya Yesu Kristo juu ya huyo mtoto. Tunaachilia damu ya Yesu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Moto wa damu ya Yesu pita juu yake, moto wa damu ya Yesu kokote aliko, damu ya Yesu Kristo imfuatilie kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu. Usiombe kitu, usiombe kitu. Peleka ibada yako rohoni, peleka ibada yako rohoni, usiombe kitu, usiombe kitu. Nyamaza tu kimya, sali kimoyomoyo, sali kimoyomoyo. Roho Mtakatifu anapita, Roho Mtakatifu anapita, Roho Mtakatifu anapita. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Chochote ambacho kimefanyika, chochote ambacho kimefanyika kufunga miguu yako na kufunga tumbo lako usipate uzao, tunaamuru moto wa Roho Mtakatifu upite juu ya tumbo lako, upite juu ya miguu yako, upite juu ya huyo ujauzito wako kwa jina la Yesu Kristo. Ujauzito hautaharibika kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe ambaye huna mtoto, Mungu atafungua tumbo lako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Magonjwa ya kupooza, damu ya Yesu ipite juu yako, ipite juu yako kwa jina la Yesu Kristo, hutapooza. Hata hivyo viashiria ambavyo vimetamkwa na madaktari ya kwamba inaonekana unataka kupooza, tunaviyeyusha na kuvibatilisha na tunakata rufaa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth juu yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunakata rufaa kwa damu ya Yesu kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, hutapooza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea. Bwana Yesu anafanya uponyaji ndani ya mioyo ya wale ambao wamevunjika, wamevunjika moyo. Wewe ambaye umevunjika moyo, kuna kitu Mungu anafanya wakati huu, yamkini kutokana na maombi ambayo umeomba kwa muda fulani mrefu na hujaona matokeo, na ndani yako umefika na unakuja hapa, lakini moyoni mwako umekata tamaa. Roho Mtakatifu anafanya kitu. Roho Mtakatifu anafanya kitu. Ruhusu tu, ruhusu tu. Neema ya Yesu Kristo iko juu yako. Ruhusu tu, ruhusu, ruhusu, ruhusu tu. Acha haya maumivu yaondoke, acha haya maumivu yatoke. Ruhusu. Naomba usiombe kitu, peleka tu ibada yako rohoni, peleka ibada yako rohoni. Kuna kitu Mungu anafanya.
Ribo, ribo,
Ruhusu tu haya maumivu yaondoke.
riandarabo,
Yesu anakuhudumia, Yesu anakuhudumia, Yesu anakuhudumia.
ribo, riandarabo, asante,
Damu ya Yesu inapita juu yako. Naomba tunyamaze kimya, nyamaza kimya, nyamaza kimya tu, nyamaza kimya.
asante, rindarabosaya, asante Yesu,
Kimya, nyamaza kimya. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Bwana, wewe ndiye unayeganga mioyo ya wale waliovunjika moyo. Ninaomba neema yako juu yao, neema yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako e Bwana, neema yako e Bwana, neema yako e Bwana, neema yako e Bwana. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Kweli. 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 Unaleta ukombozi wapi wewe? Unaleta ukombozi wapi wewe? Ukombozi unautafuta unaupeleka wapi sasa? Ukombozi unakuja unaupeleka wapi wewe sasa? Ukombozi unakuja sasa, ukombozi unakuja wapi wewe?
Baba, katika jina takatifu la Bwana na Mwokozi wetu ulisema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni hodi nanyi mtafunguliwa.
Ukombozi unataka kuleta ukombozi wewe?
Tunakuomba kwa damu yako azizi, wafinyange watumishi wako hawa.
Wewe usilete ukombozi.
Osha Bwana Yesu, waoshe kwa damu yako azizi, ondoa nguvu zote za mwovu ibilisi, ziyeyuke kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Usilete ukombozi.
Shuka Roho Mtakatifu, shuka Bwana wa majeshi, shuka neno kwa ajili ya manabii unayoona sionekana, funika moto wa Roho Mtakatifu, fukuta, fukuta, fukuta kwenye utosi, nakataa roho ya mapooza, nakataa roho ya mapooza kwa moto wa Roho Mtakatifu, zigawe kwa moto wa Roho Mtakatifu. Tunakataa roho za mauti, roho za laana, roho za mateso, roho za fungu la kukosa, roho za mafarakano, uchumba unaovurugika, ndoa zinazoharibika, tunavunja kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tawala Bwana wa majeshi, tembea Malaika Gabriel, Malaika Rafael, damu ya Mungu, malaika Rafael, damu ya Mungu, tembea kwa komba damu ya Yesu, tembea Yesu, pokea, pokea kwa damu ya Yesu wa Nazareti inayotakasa maumivu yote ya kutosamehe au ya kutosamehewa, yafunguke kwa jina la Yesu wa Nazareti. Efatha, efatha likishika, efatha likishika, tele tele, takasa, takasa kwa damu yako azizi Bwana. Tembea kwa moto wa Roho Mtakatifu, katika moto wa Roho Mtakatifu, Malaika Rafael, malaika Gabriel, nguvu ya Mungu, watie nguvu sasa, wakaimarike, wakaende katika nguvu kama tai, wakiwa na nguvu mwilini na rohoni. Ponya Bwana Yesu, tembea Bwana Yesu, tembea Bwana Yesu, tembea Bwana Yesu, mguse kila mmoja wao katika damu yako azizi. Damu na maji ya Kalvari tiririka, damu na maji ya Kalvari tiririka kwenye utusi kwenye miguu yao, katika ardhi, uchikomboa ardhi wanazotoka, walikojenga, wanaokaa, tunatakasa kwa kiende shambani, fasara ikiende shambani, ikafikia kote wanakokanyaga. Tanguliza malaika wako watakatifu kwa mstari wa Zaburi 34 mstari wa 7, malaika wako kaweke kituo pale wanapokanyaga, kuwa na ulinzi wa wataishi wako, malaika wakuu na malaika walinzi na malaika masherafi na makerubi waliomtakasa Isaka kule hekaluni kwa makaa ya moto, kwa makaa ya utakaso, uondoe kila maumivu wanayokutana nao watumishi wako, kila changamoto, kila nguvu za mwovu ibilisi zinazozingira ziyeyuke, zitoweke kwa jina lako Bwana. Wewe uliyeshinda nguvu za mwovu ibilisi, ukashinda dhambi na mauti, je, hata kifo chenye ukakifunga katika msalaba wako mtakatifu. Tunaomba hayo kwa Yesu wa Nazareti anaishi na kutawala katika Utatu Mtakatifu, Mungu daima na milele.